Mwanamuziki mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni Mariah Carey ameenda Ikulu kwa Joe Biden wiki iliyopita. Mariah kupitia Instagram page yake ameonyesha jinsi alivyofurahi kupata nafasi ya kutembelea ikulu ya Marekani, yani White House, ambapo alipata fursa ya kukutana na rais wa Marekani Joe Biden pamoja na makamu wake Harris Kamala. Wakiwa Ikulu, Mariah ametuonyesha kwamba walipata nafasi ya kutembelea zile sehemu ambazo yamewekwa mapambo ya Christmas, lakini pia wakapata wasaa mzuri wa kupiga story mbili tatu na rais pamoja na makamu wake. Mariah hakuwa peke yake, alikuwa na watoto wake wawili na walionyesha kuwa na furaha pale ambapo walikuwa wakionyeshwa baadhi ya maeneo yenye mapambo kwa ajili ya likizo hii, likizo ya Christmas. Ikumbuka kuwa Mariah ni bidada ambaye ana ngoma yake ya All I Want for Christmas. Ni ngoma ambayo kila ifikapo wakati huu hapa mwisho wa mwaka katika sikukuu hizi za Christmas, ni ngoma ambayo kila kona pande za dunia duniani kote wanapenda sana kuitumia, na utaisikia katika redio tofauti tofauti, utaisikia katika mitaa tofauti tofauti. So Mariah anazidi kuwa mwanamuziki bora ambaye ngoma yake ya festive season inazidi kupendwa zaidi kuliko ngoma nyingine zozote. Akiandika kupitia Instagram page yake anasema kwamba last week I had the pleasure of meeting President Biden and Vice President Harris at the White House to ring in the holiday season. While there, we got to see all the festive decor and spread some cheer. Anasema kwamba wiki iliyopita nilifurahi sana kukutana na Rais Joe Biden pamoja na makamu rais Kamala Harris Ikulu katika msimu huu wa likizo. Tukiwa Ikulu tulipata kuona mapambo mbalimbali, pia tulifurahi kusherekea kwa pamoja. Yes, huyo ni Mariah Carey na ngoma yake ya All I Want for Christmas is You. Utaisikia sana katika kipindi hiki cha sikukuu. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.